Kaa mbali na Wambone, na hichi nilichokufanyia nataka ibakie kuwa siri yangu mimi na wewe. Nafikiri umenielewa.
Maumivu.
Najua naumia kiasi gani, ila acha tu nikaolewe, maana hata hiyo pesa nilokupatia ndio pesa ya mahari yangu. Nimekupa hiyo pesa ili uende ukamsaidie mama. I love you, Shunda.
I love you too.
Sina chochote kilichobaki kwangu. Oh. Ah. Oh.
Jamani. Dokta! Dokta!
Unaweza kuendelea na kazi zako za nje.
Sawa bosi.
E Mwenyezi Mungu, nakushukuru sana kwa kuwa wewe ndio muweza wa kila kitu. Umeweza kuniamsha salama na nimeenda kupambana salama na nimerudi nyumbani salama. Hiki nilichokipata leo, hata kama ni kidogo, lakini kwangu ni kikubwa. Naomba unibariki, naomba unisimamie, kwani nina mambo mengi hapo mbele ya kuyafanya. Mamangu anaumwa, inabidi nimtibie. Pesa hii naomba uweze kuibariki, uweze kuisimamia, iweze kujaa kwenye hiki kibubu, iweze kufika mingi, ili nikamtibu mama yangu. Mpenzi wangu,
Toka asubuhi ninywe chai mpaka sasa sijala. Njaa inaniuma, naomba uniletee chakula. Unajua wewe ndio mtu ninayekutegemea.
Basi sawa mpenzi, usijali.
Penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha.
Mimi sijui kwa nini kakaangu ameamua kuyafanya hayo yote.
Maumivu nilionayo sihitaji tena ajirudie. Wambone, tafadhali naomba ukae mbali na maisha yangu.
Mayele, siwezi.
Tafadhali naomba utengue hiyo kauli yako. Jua mimi naye tumetoka wapi, mpenzi wangu.
Amboni, naomba uondoke. Ondoka!
Natamani kusema moyo basi, lakini hautaki, japo kwa macho nayaona, mabaya nayaona. Au ndo tuseme sina bahati, ama siendi na wakati, maana simuoni wa kuniponya, maumivu nikapona.
Nimefanikiwa kuja na kile kiasi cha pesa. Hiki hapa hiki. Nyanyuka tuende hospitali.
Mwanangu, kweli nimekusikia, lakini kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo siwezi kunyanyuka kuelekea hospitali kutokana na nguvu zimeniishia. Ila mwanangu, nakusihi pendana na ndugu yako.
Mama. Mama. Mama.
Inakuwaje mtu wako mpaka sasa hivi hajaleta chakula? Nategemea alete chakula ili mradi tuendelee na zoezi letu.
Usijali, mimi huwaga nikimwagiza chakula huwa analeta haraka sana. Kwa hiyo usijali, akifika hapa tunakula tuendelee na jambo letu.
Sasa nikuulize kitu. Inakuwaje atapoleta chakula alafu na mimi akinikuta ndani?
Wala usijali, yeye atakapofika hapa mimi nitatoka nje kwenda kuongea naye.
Unahisi itakuwa usalama kwangu?
Ndiyo, bila shaka.
Basi nakutegemea wewe kwenye jambo hilo.
Natamani kusema moyo basi, lakini hautaki, japo kwa macho nayaona, mabaya nayaona. Au ndo tuseme sina bahati, ama siendi na wakati, maana simuoni wa kuniponya, maumivu nikapona.
Ongea Yesu.
Natamani urudi katika hali yako kama ya zamani ili uthibitishe ukweli Anko Msati. Hakuna anaweza kuniamini nikizungumza, lakini ungekuwepo wewe, ukweli wote ungejiweka wazi. Mungu msaidie Anko JJ.
Hivi wewe Kibonge Mayele amekukosea nini katika maisha yako?
Swali uliloniuliza ni swali moja zuri sana.
Mjomba. Mjomba wangu MC Machete, mimi sijawahi hata siku moja kukusikia unaniambia kwamba wewe una mchumba au una binti unataka kuposa. Hii inanipa mashaka kwamba kukujua mjomba wangu kweli ni mwanamume rijali sahihi. Sasa umri wako umeshatimia, alafu swala hilo mimi sijawahi kulisikia. Unanipa mashaka mkubwa mjomba.
Anko, sitaki kuingia kwenye mahusiano ya kipuuzi puuzi. Namhitaji mwanamke aliyesimama katika mstari ulionyooka. Yaani nahitaji mwanamke mwaminifu kwenye maisha yangu. Mjomba.
Jomba, sasa hapo ndo akili inakuja kichwani mwangu. Wewe ni mwanamume sahihi. Tena kama utakuwa na mawazo kama hayo mwanangu, hapo umeingia kwenye mawazo yangu. Ujana wangu mimi nilikuwa hivyo hivyo. Ndio maana nikamchagua marehemu shangazi yako kumua mpaka na wazanaye yule Wambone binamu yako. Lakini mimi umenishawishi kitu hapo. Kwa umakini ulio nao na ninavyokuona, kama mwanangu Ambone ingekuwa kama wewe ilikuwa vizuri sana, lakini yule Wambone ni binamu yako, ni halali kwako, na jinsi ninavyokuona wewe ungekuwa naye una uwezo wa kumrekebisha kwa vizuri zaidi. Mimi kama baba nimekutunuku mjomba. Ili ulikuwa unaonaje baba?
Anko JJ, acha utani wa baba yako. Hayo maneno unayoongea yanatoka katika kinywa chako mjomba.
Aswa.
Sasa nimekuelewa anko. Nitamuoa.
Binti, sasa hizi?
Salama, shikamoo.
Mjomba, naomba tuongee kidogo. Mjomba, mimi nakuamini na ndio maana nikaamua kukukabidhi binti yangu. Sasa hichi ninachokiona unanishangaza. Yule ni nani?
Anko, Padri kulana sister haivunji Katoliki. Kwani nimpe tenda mchina ya kujenga madaraja na yako ndani ya Tanzania yangu na wazawa tena mainjinia. Anko, acha nimuite athibitishe mbele yako. Maya.
Be.
Tafadhali njoo. Samahani. Naomba mthibitishie Anko JJ. Mimi unaniita nani?
Mimi nakuita kaka, maana ni kaka wa rafiki yangu Amboni. Kwani kuna tatizo?
Asante. Nashukuru. Samahani binti, nina mazungumzo naye, utamtafuta baadaye.
Ndani! Unabisha nini? Nani anabisha?
Washega mwanangu, ujembe juu umekula.
KMC, samahani kakaangu, nakuomba mara moja.
Wa manika machete. Vipi hapo mwanao, nialifie basi kichwa wangu.
Oya. Ni kualifu au ni kuharibe? T C Jim. Oya mzee, juzu sasa ni zimelala hapa. Usinione nacheza kamari, navuta bange. Shetani tu ndo amenitawala mjomba. Ukitaka alifu, mtafute shemu moja anaitwa Usama. Mjomba, nitakuchoma. Vipi?
KMC, baba mimi nyumbani simuelewi. Yaani sijui kawaje.
Anko kapatwa na kitu gani?
Mimi mwenyewe sielewi kakaangu.
Tusipoteze muda, hem twende.
Njo, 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 kuinjo, njo, kuinjo, kuinjo. Njo, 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 kuinjo, njo, kuinjo, kuinjo, kuinjo.
Wambone. Anko kapatwa na nini?
Sijui kakaangu, hata sielewi.
Anko.
Baba.
Anko JJ.
Baba.
Anko. Anko.
Baba. Baba.
Wambone.
Sielewi. He? Makubwa. Yaani hicho kitu hakitowezekana. Mimi na wewe tutabakia ni mtu na kakake binamu tu na si vinginevyo.
Inawezekana tu.
Tatizo mwaka sasa na tuone dalili yoyote ya kupona mgonjwa. Na bado shemeji akiamini profession yake ya kidaktari. Hakuna chochote ninachokiona. Kaka, tambua tumezaliwa watatu tu. Mimi, wewe na Zena. Najisikia vibaya sana kumwona mdogo wangu akiwa ndani, hajaona mwanga wa jua mwaka mzima. Kama dokta ameshindwa kumtibu mkewe, cha kukushauri kaka, twende tukaangalia upande wa pili. Inawezekana Zena akawa amerogwa.
Inawezekana unavyoongea mdogo wangu. Na hapa ndo ninapojivunia kuondoka kwa mama, umebaki wewe ndo utashika nafasi yake. Nafikiri sasa hivi ni kufanya maamuzi kwenda kumchukua mdogo wetu, kuja naye hapa na kumhangaikia upande wa pili.
Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi, kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, Wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye. Sasa nimeishiwa,